Fungua Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 10. Wakorinto sura ile, Wakorinto wa pili, neno la Mungu linasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Mstari wa 11, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Haleluya.
Amen.
Hapa tunaenda kujenga kuta. Kwenye zile nguzo, una nguzo ngapi? Nguzo tatu. Wow, jipigie makofi kama unazo zote tatu. Kama unazo tatu, piga makofi matatu. Kama una mbili, piga mawili. Kama una moja, piga moja. Kama una kabisa, simama. Amen. Anasema na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuyazidisha mazao ya haki yenu. Kwenye mstari huu tunaona vitu vitatu vya muhimu sana ambavyo vinajenga ukuta wa uchumi na kukusaidia kufanikiwa. Jambo la kwanza, tunaona ziko mbegu mbili. Kuna ya kwanza imezungumziwa, halafu ya pili kuna mkate, halafu ya tatu kuna mbegu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kila fedha ambayo Mungu anakupatia, pato lolote lile, uwe ni mshahara, uwe ni zawadi, uwe whatever, hakikisha unapata vitu vitatu. Kitu cha kwanza, pata mbegu ya kwanza. Kitu cha pili, pata mkate. Kitu cha tatu, pata mbegu ya pili. Nitazielezea mbegu hizo na mkate ni nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbegu ya kwanza, hizi ni sadaka zote ambazo Mungu anataka utoe. Sadaka ni mbegu. Sadaka ni kuwekeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajua tunazo sadaka fungu la 10, tunazo sadaka za ibada. Ndio maana sasa mtu unashangaa anakujaje kanisani na hana sadaka? Unakuwaje ibadani na huna sadaka? Ila asubuhi umekula mkate na nini? Na blue band. Umekula vyote. Anasema mkulima amekula nini? Mbegu. Anataka kufanya nini? Sasa hapo ukila mbegu, huyu watu njaa, unajua wewe mwenyewe njaa. Is it really kwamba kwenye wiki nzima hujapata fedha ambayo imebakiza hela ya sadaka? Hello.
Hello.
Ikitokea iwe ajali, lakini ajali hazitakiwi kuwa kila siku. Kuna watu toka tuzaliwe tumepata ajali siku moja tu. Mimi niliwahi kupata ajali, niligongwa na baiskeli. Sijawahi kugongwa tena na kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umegongwa, umepata ajali mara moja. Yaani kukosa sadaka iwe ni nini? Iwe ni nini? Sasa mwenzetu wewe unapata ajali kila siku kama mwanangu Hope. Ana nundu hapa, kesho hapa, kesho kutwa hapa. Ukishakuwa mtu mzima ajali zinafanya nini? Zinafanya nini? Zinapungua au zinaisha kabisa. Kwa hiyo mbegu ya kwanza ni sadaka zote. Fungu la 10, sadaka ya ibada, sadaka ya kutegemeza kazi ya Mungu, sadaka ya mtumishi wa Mungu. Make sure that you have that in your kibubu. Tengeneza kibubu cha sadaka. My dear, hutatoboza pasipo sadaka. Utaomba sana, utafanya kile kinachofanyika, lakini hutoboi. Hutoboi. I am telling you. Mimi ni shuhuda wa sadaka. Yaani utahudhuria ibada Januari mpaka Disemba, lakini kwenye akaunti yako unapata, yani ndio ile kule kwenye Malaki, sio Malaki, kwenye Hagai anasema mmepanda vingi kapata nini? Vichache. Vingine mmetunza lakini mmeweka kwenye mifuko gani? Iliyotoboka.
So no matter how you are working hard, if you don't have offering, my dear, forget to prosper. Wachungaji wengi wanaogopa kufundisha sadaka, lakini mimi leo nakufundisha. Yaani akiba utakuwa unatoa, utakuwa yaani mchungaji, mimi nafanya kazi lakini mbona sifanikiwi? Angalia utoaji wako. Utajikuta huko mahali hata kodi ya nyumba huwezi kutoa. Kwa mtoto wa Mungu, that's very bad. It is what? Very bad. Hatutakiwi kufikia viwango vya kukosa kodi ya nyumba jamani. Yaani sisi watoto wa Mungu tunatakiwa tuwaze tu tunaongeza nyumba ngapi, viwanja vingapi tunanunua, hoteli ngapi tunajenga, university ngapi tuna... Wewe unawaza kodi ya nyumba. Inakuumiza kichwa, unawaza kesho mwenye nyumba anakuja unatoroka. Unakuwa unaamka saa 10. Vero ni mzoefu. No, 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 no. Not to this church.
Amen.
Not to this church.
Amen.
Hatutakimbia kodi za nyumba kwa jina la Yesu.
Amen.
Tena ukiweza unajiwekea tu mikakati hapa, mimi ndani ya miaka miwili nimemaliza nyumba yako. Kwa unamuita tu mwenye nyumba, ambia baba, kodi yako ya miaka miwili ni shilingi ngapi? Unampa yote. Yes.
Amen.
Mimi ni shuhuda wa hilo. Mimi sikuwahi kukimbia mwenye nyumba mimi. Sikuwahi. Yeye nampa hata extra. Unampa, kwa nini uishi chini ya pressure? Na nilikuwa nikilipa hela yangu mimi muda mwingi tu niko nasafiri, yani nilikuwa tu naweka nyumba yangu kwa ajili ya kutunzia vitu vyangu. Lakini leo niko hapa, kesho niko kule, kesho kutwa niko kule. Ukiona unapambana sana kwenye eneo la uchumi, angalia utoaji wako. Utoaji wako.
Wako.
Sadaka zikija unakasirika. Yaani kuna mtu tu akiona muda wa sadaka tumbo linauma. Biblia anasema anawapenda watoao kwa moyo wa nini? Wa furaha. God loves the cheerful giver. Muda wa sadaka nataka yani unakuja una celebrate, yani kwamba ni wakati wangu wa kwenda kupanda. Unacheza, ukifika hapa unazunguka chombo cha sadaka dakika 10. Unasema ameniona, ameniona. Wewe sasa unakuja umenuna, unalirusha tu ile sadaka lako hapo, unaondoka. Yaani Mungu anauangalia kwanza huo moyo kabla ya sadaka yako. Unavoweka kwenye bahasha umenuna, umekasirika, my dear, haitakulipa. God loves the cheerful giver. Cheerful giver, knowing that ninavotoa hivi naingia agano na Mungu kuyabariki maisha yangu. Ninaingia agano na Mungu kubariki ndoa yangu.
Amen.
Ninaingia agano na Mungu kubariki kazi yangu.
Yes.
Oh, leo nimekuja kwa miguu lakini miaka miwili ijayo nitaendesha gari yangu.
Yes. Amen.
Oh, leo nimekuja mwenye nyumba amenipigia simu lakini ninaamini mwaka ujao nitakuwa na kwangu. You give with a cheerful heart.
Amen.
Yes. Sasa hii 5,000 nimetoka, kesho nakula nini? Kuna kunguru, wewe unaweza kula? Yaani mwokoka hata kula tu kwako ni shida. Yaani ikifika saa 7 unaanza hivi hapa tunapika nini? No, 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 no. Sio kwa mtoto wa Mungu. Sio kwa nani? Mwana wa Mungu anatakiwa achague ale nini.
Amen.
Vingine tunaviacha siku 40 tunautafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sio wewe unafanya Mungu wako kuwa tumbo. No, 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 no. Na Mungu akishaona kwamba hujali sana sana vyakula, atakupa vyakula hadi utaamini. Bwana asifiwe. Yaani juzi kati mume wangu aliniletea biskuti fulani hivi nzuri sana. Expensive. Chumbani kana box kama 2 si 3 za juisi. Nina tende. Nina si grapes. Lakini siku zote 2 3. Sasa jamani hivi nimekuwa busy hivi, yani hata I can't even eat these things. I see the boxes of juice. Sales tena sales.
Si tropical mix, si nini. Yaani ziko tupa, sina hata muda. Nikasema kweli nimekua. Enzi hizo unakaa kwanza unaitengeneza vizuri hiyo juisi. Si korosho, si nini. Sasa ndio maana nasema Mungu akishajua viwango vyako na akajua wewe ufanyii tumbo, atakubariki vyakula vingi vya kila aina.
Amen.
Lakini kipaumbele chako hakitakuwa chakula. Kuna watu wanasema hivi, jamani, mtu anawezaje kuweka juisi soda kwenye friji akakaa? Mimi tu ikifika saa 8 narudi kutafuta ile juisi, yaani sisinzii mpaka imeisha. Ukiona huko kwenye hivyo viwango, kuna namna bado Mungu hajakubariki.
Amen.
Last time mume wangu alitoka South Africa, kuna zawadi alileta. Yaani nilikuja kuzikumbuka nani vitu vya kula after almost a month, yani zaidi ya mwezi. Kumbe kuna hivi vitu wewe wapekee watoto. Wewe ukila tu kitimoto zikabaki mbili, saa 8 unaamka unaenda kupasha au unakula cha baridi hivyo hivyo. Kienda hotelini wakakupa mbavu, ikibaki hata robo unasema nifungie, nifungie. Ndio umeagiza mshikaki mmoja, mshikaki mmoja ufungiwe nini mpendwa? Vichipsi viwili nifungie. Acha hata wahudumu wakatumie. Haleluya. Kwa hiyo mbegu ya kwanza ni sadaka. Watu ni kweli wanatoa, wanaomba Mungu, wanamtumikia Mungu, lakini wengi hawajaweza kufanikiwa. Sasa sikia, fedha au mafanikio sio matokeo ya kutoa tu. Ndio maana tunaendelea huku chini. Lakini pia nimejifunza huwezi kutoa kama huna cha kutoa. Kwa hiyo ukiona mtu anatoa sana, anavyo vya kutoa. Si ndio?
Amen.
Ukiona mtu anatoa sana, anavyo vya kutoa. Haleluya.
Amen.
Na kutoa kuko kwa aina nne. Aina ya kwanza ya kutoa ni kutoa kwenda juu. Kwenda juu. Kutoa kwenda juu ni kutoa kwa aina namna gani? Ni kutoa kwa Mungu, kutoa kwa ajili ya watumishi wa Mungu, kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo ukitoa hapo, Mungu atatimiza agano lake kwako. Sawa sawa na ile Kumbukumbu la Torati 8:22, utakuwa tajiri ukitoa kwenda juu. Kuna kutoa kwenda kwa chini. Kutoa kwenda chini. Kutoa kwenda chini ni kusaidia maskini, kusaidia wajane, kutoa wasiojiweza. Biblia inasema amhurumiaye masikini anamkopesha nani? Mungu. Kwa hiyo kuna watu wenyewe sadaka za kanisani atoe, sadaka za kupeleka injili atoe. Kwa mtumishi wa Mungu hata juisi moja hajawahi kupeleka. Ila yeye anaamini sana kuwasaidia yatima. Vituo vya yatima kila mwezi charity. Yaani yeye yatima ndio kila kitu chake, anajua kule ndio kuna baraka zake. Listen to me. Ukitoa kwa yatima, Mungu atakusaidia tu, maisha yako yatakuwa hayatashuka wala hayatapanda, yatakaa pale pale. Unamkopesha Mungu. Mungu atahakikisha unapata chakula, unakula, vimahitaji vidogo vidogo haukosi. Lakini kwenda juu, sawa. Kuna watu mafungu yao ya 10 wanapeleka kwa yatima na wajane. You remain on that same level. Mungu anasema unamkopesha yeye. Kwa hata kwa watu wanakurudishia vidogo vidogo, lakini kupanda juu forget. Hallelujah. Unakuwa stable kwa uchumi. Kutoka kwa maskini hakukuinui kiuchumi, bali kuna kusaidia usidondoke chini kiuchumi. But you remain in the same level.
Jiulize, toka umepeka sadaka kwa yatima, wewe fungu la 10 lako yatima, fungu la 10 lako wajane, fungu lako ya 10 maskini, fungu lako la 10 wazee. You remain on the same level. Hata uwe na bidii nyingi sana kutoa kwa maskini, huanguki kiuchumi, lakini hutapanda kiuchumi. Hutapanda. Haleluya.
Amen.
Kuna kutoa kwa pembeni. Kutoa kwa pembeni ni kusaidia jamii, Social investment. Kuna wazee hapa, ukisikia kuna sadaka jamani, 50,000 ELM Day atoi, lakini kila mwezi ana kadi za harusi. Yaani kila mwezi kuna kadi za harusi anapelekea. Na watu wa harusi kabisa anakuambia, mpendwa nakukumbusha, nakukumbushia siku zimekaribia. Mpendwa jitahidi. Singo tumeshasema kabisa ni 100,000, double 150,000. Yaani harusi tunapangiwa kama vile umenisaidia kutafuta hizo hela. Ila mchungaji akikupangia sadaka sikinaumana. Kwa hiyo kuna watu ambao kuna kuwekeza huko. Mtu ni mgonjwa, umeenda kumuona, mtu amefiwa, unaenda kutoa, hizo nazo ni sadaka. Sadaka hizo zitakachokusaidia na wewe ukiwa na shida utapata watu, lakini hutakuwa kiuchumi wala hutaongezeka. Hamna ambaye amewahi kukua kiuchumi kwa kutoa michango ya harusi. Tena niwaambie kitu, hamna watu wanasumbua wakiwa wanaomba mchango wa harusi. Akimaliza tu ndoa, akikwambia hata asante, shukuru Mungu. Yaani hiyo imetoka. Imefanya nini? Mbegu ya pili ni uwekezaji. Ya pale alisema ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula. Kwa hiyo kwenye fedha unayoipata ya kwanza, kisha unapata hizo sadaka zote na zitenge. Unajua una Jumapili 4 kwenye mwezi kabla hujapata hela nyingine. Chukua bahasha zako 4, tenga sadaka zako. Una sadaka hii na hii kanisani, weka, tenga. Na nishaelekeza sadaka inatakiwa iwe asilimia ngapi ya kipato chako. Pesa kwenye kitu cha pili, kwenye pesa unapata mkate, ni matumizi yako yote. Chakula, nguo, gesi, mkaa, si maji. Make sure that you keep that. Ni aibu kwenda kukopa hela kununua mchele. Mungu si amekupa fedha? Anakupa mkate uwe nini? Chakula. Ukipata hela, go and do shopping. Unajua kabisa hii vitu vitanifikisha mwisho wa mwezi. Na wafundishe watu wa nyumbani mwako, jamani, hapa mwezi ukiisha kabla ya hapa tutafunga. Tutafanya nini? Kama hujawahi kufunga pole, lakini mimi nimefanya calculation, hivi vitu nikivileta mpaka hela yangu ya pili inaingia ivikute. Sasa nyewe kwenye sukari, kwenye uji wekeni vijiko 5 vya sukari. Kama wewe mwenzetu ushazoea kufunga isikusumbue. Waambie hao. Na si unaenda kazini. Kwa sababu unakuta vyakula vingi watu ambao wanaenda kazini hata they don't use mchana. Kwa mwambie jamani, hapa ni budget. Nimenunua nyanya ndoo 2. Hizi nyanya zikutane na msimu ujao. Kwa hiyo nyewe mkitakula nyanya kama nini? Mtakula, mtanunua nyama, mtakula hivyo hivyo kuchuku chuku. Niwaambie kitu, we need to have a disciplined life. We need to have a disciplined life. Ukiishi maisha pasipo discipline, Mungu mwenyewe huwabariki watu wasio na discipline. Ile kwamba ukipo unatumia ovyo ovyo. No, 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 no. Mungu wetu ni wa kanuni. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haya, mtu asubuhi chai anakunywa wali, wali uliobaki usiku, mkate, chapati, miogo. Vyote anakula na maharage anaenda anamwaga juu ya ule wali. Alafu mchana anataka ale chakula cha mchana. Hai. That food. Choose one thing. Kuna miogo na mkate, kula miogo au mkate. Wali utunze kwa ajili ya mchana. Yaani mtu mchana asubuhi anakula wali, maharage na cabbage.
Na slice tatu za mkate. Hiyo ni breakfast or is what? Eh? Well, kwa kweli is brunch. If the issue is balancing, I know the breakfast ambayo ziko balance. Ukila muhogo, muhogo unatosha, weka na yai au sausage, weka na mboga za, weka na tunda na chai. That's perfect. Sasa vyote unakula wanga. Wali ni wanga, mkate ni wanga, mihogo ni wanga na maharage juu. Yes, kuna maharage wali ulibaki jana, yani nimewekea hapo. Inafurahisha. Alafu nimegundua yani kwa kadri mtu anapopata hela nyingi na kula kunapungua. Yaani ukitaka kujua mtu ana hela kiasi gani, angalia tu kwenye sherehe kiasi gani cha chakula anapakua. Ukweli uongo? Yaani wewe tu angalia. Yaani hela huwa haziongei, lakini kuna matendo ya mtu mwenye hela. Kuna mtu akasema mtu mwenye hela anapimwa kwa vitu vitatu au vinne: ongea yake, tembea yake, vaa yake na ngozi yake. Na nini? Na nini? Na nini? Yaani kuna ngozi tu ukiona za this person have money. Hapa mimi sijaongelea weupe wala weusi. Lakini kuna ngozi ukijua za huyu mtu ana hela. Haleluya! Haleluya! Tembea yake. Watu wenye hela wanatembea yao. Very systematic walking. Mshamuona Dr. Kilemo anavyotembea? Simple but clear. Lakini angalia yule mtu ambaye hana hata senti mfukoni. Angalia ule muondoko wake. Kama anakimbizwa vile. Haya, mtu mwenye hela ushaona anavyoongea? Kwa utaratibu sana. Sana. Hata mtu mwenye, angalia tu hata anavyoongea na simu. Hello. Habari? Sawa, nitakutafuta, niko kwenye kikao. Sasa mwenzangu, hello! Unasema? Sikusikii, sikusikii. Unasemaje? Unasemaje? Okay. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Vaa yake. Yaani kuna mtu tu vaa yake hahitaji kujiweza na hela au hana hela. Ukimwona tu yani nguo zake za huyo mfukoni kunaongea vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapo wewe jipime, unazo au bado unazitafuta? Tembea yako, ongea yako, the way you argue things. Watu ambao wana hela hawapendi hata ugomvi. Yaani akiona kuna vitu vina argue anakwambia basi uwe na amani. Ah, dada, siye na hela naenda kukuvalia kijola. Utanijua nakwambia. Baba umeingia kwenye mnani wangu, mpaka wangu. Mimi najua hapa ndio mwisho kwangu. Hamna si. Nakwambia basi uwe na amani. Uwe na nini? Uwe na amani. Kwa you receive in how you argue things. Are you arguing with a rich mindset or a poverty mindset? Mtu mwenye hela hata kuna namna anavyoongea na watoto wake. Wazama kwenye nyumba za matajiri usikii kelele nyingi. Lakini akina sisi asubuhi tu ile watoto wakiwa wanajiandaa kwenda shule, lisali moja watu wanaondoka sauti zishakauka. Nitakupasua, nitakuburuza, soksi umeweka wapi? Amen.
Amen.
Kwa hiyo hakikisha unapata chakula. Ukipata mshahara au fedha yoyote, nunua chakula cha kutosha, weka nyumbani. Lakini mbegu ya pili ni uwekezaji. You need to invest.
Usitumie fedha yote. Usipate hela yote ukaitumia. Sikia niwaambie, hakuna hela chache katika kuwekeza. Hata kwenye 10,000 unaweza ukapata ya kuwekeza. Unaweza, si ndio? Nitampa Mama Rebecca dakika chache, alafu muda wangu umeisha.
Amen.
This summer was powerful, alafu sasa my time is over. Kwa hiyo hakikisha umepata 5,000. Kwenye 5,000 pata sadaka, kwenye 5,000 pata nini? Chakula. Kwenye 5,000 pata kitu cha kuwekeza. Invest. Don't use all of your money and expecting tomorrow to receive another money. Tomorrow may not be. Niliona video moja, baba mmoja, mtoto alikuwa anaomba. Alikuwa anaomba barabarani. Sasa wakati anaomba, yule mama aliyekuwa na yule baba akaenda kumpa hela. Lakini yule baba akamfuata akamnyang'anya ile hela. Akamnyang'anya yule mtoto hela. Akaondoka akaenda mbele, kulikuwa kuna mtu yuko anauza maepo. Anatenga la maepo. Akalipia yale maepo, akaja akamletea yule mtoto, akamwekea na bei pale ya maepo. Alafu akakaa kama dakika 5, watu akanunua maepo mengi sana, na yule baba naye akanunua maepo. Ninachotaka kukufundisha ni kwamba usifurahie sana mtu anayekupatia hela kila siku, tomorrow anaweza asiwepo. Kwa hiyo tufundishe watu kutafuta fedha.
Amen.
Teach, don't give people fish. Teach them how to fish. Hallelujah. Kwa hiyo wekeza. Amen.
Amen.
Unawekezaje? Unawekezaje? Tunaona Ibrahimu alikuwa mfanyabiashara, Ayubu alikuwa mfanyabiashara, Yesu mwenyewe alikuwa mfanyabiashara. Yesu alikuwa anafanya kazi gani? Hujui hata. Ndio maana huna unachokifanya. Yesu alikuwa anafanya vitu vya kumuingizia hela kabla hajaingia kwenye utumishi full time. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya wewe kumpenda Mungu, kitu cha pili anataka uwe na hela. Kwa sababu bila hela huwezi kumtumikia. Bila hela you cannot finance the kingdom. Bila hela utakimbia ibada kwa sababu unajua kuna sadaka hii na hii na hii. Anataka tuwe na uchumi imara. Anataka uwe na uchumi unaoeleweka kila siku. Kama ambavyo nimetangulia kusema, watu kama Ibrahimu, watu kama Ayubu, watu kama akina Yakobo walikuwa wafanya biashara. Ukisoma kwenye ile Mwanzo 2 sura ya 10, Mwanzo 2:10, fungua watu. Mwanzo 2:10. Tuone kitu ambacho Mungu alimpatia Adamu. Mwanzo 2:10. Anasema ukatoka mto katika Edeni wa kutilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Ayubu tunajua alipelekwa kwenye bustani ya Edeni afanye nini? Afanye nini? Ailime. Mungu alivyomuumba Adamu ndio mwanadamu wa kwanza kuumbwa. Hakugawiwa hela, akaambiwa hizi hela zitakusaidia saidia mpaka maisha yaende. Alipewa nini? Bustani. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hakikisha una kitu kinachokuingizia fedha. Adamu alipewa bustani, na pale kwenye bustani Biblia inasema ukatokea nini? Mto. Ule mto ulikuwa wa kwanza, lakini ulivyoendelea mbele ukagawanyika kwenye vichwa vingapi? Vinne. Hapa tutaongelea sosi ngapi za uchumi unatakiwa kuwa nazo, vyanzo vya fedha. Kuna watu mshahara wao wanafikiri ndio mwisho. My dear, huwezi kuwa tajiri kwa kutegemea mshahara. Hello? Huwezi kuwa tajiri kwa kutegemea. The minimum income sources unatakiwa kuwa nazo ni 4. Minimum. Sema hello. Kutoka katika Edeni ambapo Mungu alimpa bustani, Ulitokea mto ambao ule mto Mungu alitaka utumike kumwagilia ile bustani. Na kutokea hapo ukagawanyika kwa vichwa vinne. Amen. Chanzo kimoja cha mapato. Huwezi kufanikiwa kupitia chanzo kimoja cha mapato. Kwa hiyo tuangalie mstari wa 11. Jina la kwanza ni Pishoni. Ndio unaozunguka nchi yote ya Havila ambapo kuna dhahabu. Chanzo cha kwanza cha mto ni wapi? Pishoni, ambapo kuna nini? Dhahabu. Dhahabu maana yake ni fedha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aina ya kwanza ya chanzo kama Pishoni ni fedha. Hakikisha unapata mapato ya kila siku. Yaani uwe na chanzo cha fedha ambacho kila siku kitakupa hela. Hello. Natamani watu mngetulia. Naona there's a lot of movements. Naenda tunatoka, jamani tutulie ibadani. Hakikisha una chanzo ambacho kinakupa fedha kila, hata kama ni shilingi 1000, lakini hakikisha una chanzo cha fedha ambacho kila siku kinakupa fedha. Unaweza kuuza ubuyu, unaweza kuuza ice cream, unaweza kuuza karanga, unaweza kuuza nini, lakini make sure that you have something ambacho every day you are getting money. Huo ndio mto nini? Pishoni. Hata kama utaingiza shilingi 1000, lakini uwe na biashara kukuingizia fedha kila siku. Chanzo cha pili iligawanyika kichwa kingine cha pili ikaenda mto Geshoni. Huu ni mto Geshoni, mstari wa 13. Anasema na jina la mto wa pili ni Gihoni, ya Gihoni. Ndio unaozunguka nchi yote ya Kush. Amen. Haleluya.
Amen.
Sasa huu mto Gihoni anasema ulikuwa unazunguka nchi ya nini? Kush.
Kush.
Kush ni wapi? Kush. Kush ni nchi gani jamani? Ethiopia. Haleluya.
Amen.
Sudani Kusini huko Misri ndiko mto ulipita. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa watu tunajua walikuwa wataalamu katika uwekezaji wa ardhi. Amen.
Amen.
Maana yake jitahidi uwe na chanzo cha kipato cha muda mrefu. Buy ardhi, nunua ardhi. Leo hii tafuta viwanja, tafuta mashamba, nunua, weka. Watu leo hapa Goba walikuwa wanasema ilikuwa poli. Leo hii hapa kushika kiwanja wewe umejipanga. Lakini kuna watu waliona fursa wakanunua. Leo huko kuna viwanja vinatolewa Mlandizi, sijui wapi, unaona mbali, mimi naishi Sinza. 10 years to come. Wekeza tu wenzetu kama Wachaga. Wamewekeza kwenye nini? Kwenye ardhi. Wewe leo hii una viwanja vingapi rafiki yangu? Hao ndo utamiliki mbinguni. Utamiliki mbinguni? Wekeza kwenye vyanzo vya mapato vya muda mrefu. Mto mwingine mstari wa 14 jina anasema na jina la tatu ni Hidikeli. Ndio unaopita mbele ya Ashuru na mto wa nne. Haya. Mto wa tatu ni nini? Hidikeli, na unapita katika nchi ya Ashuru. Bwana Yesu asifiwe. Hizi hawa walikuwa kwenye mto zinafanyika biashara za misafara.
Amen.
Biashara za misafara, yani biashara ya muda wa kati. Like unaweza ukaagiza vitu China vikachukua miezi miwili mitatu kufika hapa Dar. Amen.
Amen.
Hakikisha at least you have that kind of a business. Mto wa nne ulikuwa ni mto Frat. Mto Amen. Mstari wa mto wa nne ni Frati. Huu mto haujulikani ulikotokea wala unako ishia. Yaani hauna mwanzo wala mwisho. Unaanzia kwako na unaishia kwako. Hiki ni chanzo ambacho kina involve karama na vipawa. Karama na vipawa. Sasa kuna watu ambao wanachokitegemea pekee ni karama. Mimi najua watu ambao ametumia karama yake, lakini kwenye karama yake akipata hela anaenda ananunua nini? Viwanja. Ana karama, kwenye karama yake ni waigizaji, ameweza kuigiza, amepata hela, amefungua duka ambalo linamuingizia fedha kila. Amepata hela, ameenda amewekeza kwenye furniture. Sasa wewe karama, siku ukiumwa huwezi kwenda kuperform. That ule mto Frat kama karama ikusaidie kupata fedha ambazo zitakusaidia kufungua vyanzo vingine.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo jitahidi uwe na vyanzo angalau vingapi? Ukipungukiwa basi hata uwe navyo vitatu. Nunua viwanja, uza ice cream na una biashara ya umeajiriwa. Si vitatu tayari? Yaani umeajiriwa, una mshahara wako. Alafu umenunua viwanja cha pili. Umejenga nyumba ya kupanga cha tatu. Uza hata ubuyu. Huwezi kuuza ubuyu, tafuta vikoi, tafuta vitenge. Huwezi, tafuta ile karama ya kwako. Kwanza kuna watu karama hana, ubuyu hauzi, kazi ya kuajiriwa haajiriwi, na biashara hataki. Amsubiri Yesu. Yesu arudi leo rafiki yangu. Kuna ndugu yangu mmoja jana akanipigia, hata hajaokoka. Akaniambia kuna watu wataenda mbinguni wamechoka. Nikamwambia wewe maneno umeyatoa wapi? Akasema kuna watu mpaka wafika mbinguni wamechoka. Sasa na wewe usimsubiri Yesu sana afu ukawa hauna cha kufanya. Wala harudi leo, anakusubiri ufanye kazi. Ujenge ufalme wa kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namalizia. Simalizi somo lakini namalizia tu kwa muda huu. Tunamwangalia baba yetu Ibrahimu ambaye ni baba yetu wa imani, ambaye Mungu anasema tujifunze kwake. Haleluya. Ibrahimu alikuwa na vyanzo vingi vya mapato. Nitavitaja tu, ila nakupa assignment, nenda Mwanzo kavitafute. Biashara ya kwanza ambayo Ibrahimu alikuwa anafanya ilikuwa ni biashara ya nafaka na kilimo. Mimi ndo maana napenda sana kulima. I love if I see any kilimo nachanganyikiwa. Kwa sababu Ibrahimu alikuwa anapenda kulima. Baba yangu jamani, baba yangu Ibra. Sasa mbona ufanye vya baba yako? Hata bustani umeshindwa. Eh? Make sure that you do things which is connected to nature. Nature. Amen.
Amen.
Ukienda hata shambani kuna namna, hata kama umeenda una stress, ukiona tu nyanya ilivyo nona, unapona msongo. So the only place uliponapo ni nyumbani tu, na ukigeuka chumba cha mwenzako. Toka nenda nje. Bwana asifiwe. Biashara ya pili aliyokuwa anaifanya Ibrahimu ilikuwa ni biashara ya kuuza maji. Utasema nimejuaje? Kasome Mwanzo 26. Biblia inasema Isaka akaenda akavichimbua upya visima vya nini? Vya baba yake ambao wa Misri walikuwa wamefanya nini? Wamevifukia. Halo. Yaani kama leo hii tunajua tunao watu wana maji, afya, uhai, heal. Those were the kind of business alizokuwa nazo nani? Ibrahim. Tunapoongelea kisima, usiongelee ka kisima, kisima ambacho kinaweza kasupply maji mji mzima, nchi nzima. Hiyo ndio ilikuwa moja ya biashara ya nani? Ya Ibrahim.
Biashara nyingine aliyokuwa nayo, alikuwa na kampuni ya ulinzi, security company. Alikuwa na jeshi lake mwenyewe. Kasome kule ilipotokea vita, wakati ule Lutu anachukuliwa, wakachukuliwa mateka. Biblia inasema Ibrahim akaenda na jeshi la watu wa nyumbani mwake. Vijana wapatao vijana wangapi? Far too much. Go and read your Bible. Hallelujah.
Amen.
Ibrahim alikuwa na private security company ambayo alikuwa anakodisha hata wafalme. Yaani kuna vita anakodisha jeshi lake. Tena sio, yani ilikuwa ana jeshi la kwake mwenyewe. Amen.
Amen.
Na hili jeshi kwa linakodishwa. Kwa sababu wewe imagine ameenda kupigana na wale wafalme watatu na akawashinda. Na wale wafalme walikuwa na majeshi yao. Lakini jeshi la mtu mmoja ndio hili limetokea hapa, neno la jeshi tu la mtu mmoja. Ibrahim alikuwa na nini? Jeshi la mtu mmoja. Chezea baba yangu wewe Ibrahim. Haleluya.
Amen.
Akaenda na jeshi la mtu mmoja akapiga wafalme watatu. Biblia inasema akiwa anarudi akakutana na nani?
Melkizedek.
Jamani hata hako ushindwe.
Melkizedek.
Sasa kwenye hiyo sura nenda ukasome kwamba alikuwa na jeshi lake na alienda kupigana na wale wafalme, akawachukua zile nyara, akanyang'anya na akamwokoa ndugu yake Lutu. Kwa alikuwa na jeshi la kwake. Biashara nyingine alikuwa anafanya, alikuwa ni tajiri wa madini. Alikuwa na migodi ya madini. Amen.
Amen.
Biashara nyingine alikuwa na trading business, alikuwa ananunua na kuuza. Kama hivi tunaenda Ifakara nunua mchele, watu wanavuna sasa hivi mwezi wa 6, weka go down mifuko hata 100,000. Mwezi wa 8 huko wa 10 bei imepanda, you sell. Amen.
Amen.
Na alikuwa anafata vitu Misri, anavileta Kanani. Haleluya. Biashara aliyokuwa anafanya nyingine ilikuwa biashara ya usafirishaji. Haya hayo magari yake, ana masemi-trailer yananunua vitu kutoka Misri yanaletwa Kanani. Na yeye mwenyewe anafanya biashara hiyo. Lakini pia alikuwa ana consulting firm. Alikuwa anawashauri wafalme kwa habari ya mambo ya kiuchumi na biashara. Jamani, madini huuzi, maji huuzi, ukose hata consultant. Kununua vitu, nenda kule Mlimba wapi nunua mchele na kwenyewe uwezi. Haleluya.
Amen.
Huyu Ibrahimu alikuwa anafanya biashara za real estate, anajenga nyumba, viwanja. Ndio maana tunaona hata shamba lililomzikia mke wake alinunua. Haleluya.
Amen.
Biashara ya 9, alikuwa anafanya biashara ya kubadili fedha, bureau de change. Biashara ya 10, alikuwa na resort center, alikuwa na hoteli, alikuwa na recreational centers. Watu wana stray, they can go there for retreat. Ukisoma kwenye ile Mwanzo tunaona Isaka alivyoletewa mchumba wake Rebeka, Biblia inasema alikutwa yuko mahali ambapo pa kufanya tafakari. Alikuwa kwenye ile recreational center ya baba yake. 10. Kwa hiyo wewe kama mtoto wa Ibrahimu una vingapi kwenye hivi 10? Baba nibariki kama baba yangu Ibrahimu. Napokea baraka za baba yangu. Fungua hata bureau de change. Nunua viwanja. Uza maji. Lakini kwa ukubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna usalama utakaokuwa nao kiuchumi kama utakuwa na chanzo kimoja cha uchumi. Wewe unauza mayai, mayai hayo hayo. Utakula hadi kuku. Utakula hadi yule kuku anayetaga. Haleluya.
Amen.
Na utajikuta unajaa stress tu za maisha. Unakasirikia watu. Yaani kuna mtu Akikuomba msaada ukashindwa kumsaidia, yani unakuwa adui yake. Hebu jamani tuondoke kwenye hizo mambo. Kusaidiwa ni hiari. Yaani mtu ananichukia tu mimi kisa aliniomba msaada sijampa. Kwani why are you in my budget? Tufanye kazi tupunguze stress za kukasirikia hadi walimu wa shule. Walimu wakupigia simu, jamani, waleta ada. Unaanza kulalamika, yaani hao walimu si wewe. Uliza huyo mtoto kamlipie ada. Unakuwa na stress nyumbani, wakwambia jamani gesi imeisha, unanuna. Hebu ondoka kwenye hizo stress ndogo ndogo.
Amen.
Muombe Mungu akupe ufahamu, uwe na vyanzo vingi vya mapato.
Amen.
Utakuwa na uhuru wa kiuchumi. Na hakuna hela inayotosha kama we hautoshi. Hakuna hela inayolipa kama we haulipi. Muulize jirani yako, unalipa? Maana mimi kwenye hili 100,000 siwezi kupata mtaji. Yaani mtaji mpaka nipate milioni 10 10. Sio kweli. Nikwambie kitu, hata benki ukienda kuomba mkopo wanakupa fedha ambayo una uwezo nayo. Ukienda kuomba mkopo ni nini unacho kama dhamana? Kama una nyumba ya milioni 120, wana uwezo wa kukukopesha labda milioni 80. Maana yake wanakuambia hivi, wewe una uwezo, mbona milioni 80 unayo? Na ndio maana Biblia inasema aliye nacho
ataongezewa,
asiye nacho. Biashara zote zinalipa. Kulipa au kutolipa kwa biashara kunategemea sana na aina ya mtu anayeifanya. Mtazamo wako juu ya fedha ndio unaokupa kufanikiwa au usifanikiwe. My God, my time is over. Naomba tu tusimame. Nitaendelea Jumapili nyingine ya uchumi na biashara. Kuna nondo nyingi nzuri sana ambazo ukizijua hautabaki kama ulivyokuwa. Lakini leo toka na kitu kimoja, Mungu ndiye anayekupa kufanikiwa. Kwa hiyo uhusiano wako unamata sana ili uweze kufanikiwa. Hakikisha unatoa muda wako, unatoa fedha kumtumikia. Lakini usifanye biashara, usiwe na chanzo kimoja cha uchumi, utachelewa kufanikiwa.